Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Ahibati fillah, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni furaha inayohitaji shukurani ya ziada kumshukuru Allah tabaraka wa taala kule kutukutanisha katika nyumba tukufu kwa lengo hili tukufu la kuliadhimisha neno la Allah tabaraka wa taala, kukutana na nyuso ambazo asilimia kubwa ni talabatu ilm, ambao ndio wanusuru wa ilmu nabawi sharif, wenye kuinusuru elimu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwani hakuna njia ya kuinusuru dini hii ila kwa silaha ya kwanza ni silaha ya elimu. Insha Allah, muhadhara wetu wa leo tutaliangalia tukio tulokuwa nalo karibu, nalo ni tukio la Eidul Adha. Hiki cha Ibrahim wako mdogo wapata hikma gani kwamba kila mwaka lirudiwe tukio hili, kuwachinja wanyama ngamia, ng'ombe, mbuzi, kondoo, tukijikumbusha kisa cha Ibrahim na mwanawe Ismail, kwani jambo lenyewe lilikuwa ni jambo la kutisha. Sikuikumbuka harusi, bali ni kukumbuka baba ataka kumchinja mtoto wake. Lakini kubwa zaidi ni kwa nini jambo hili la sisi kumuiga Ibrahimu alayhi salam kwa tendo lake la kutaka kumchinja mwanawe, ambao ni tendo la huzuni, likabadilika ikawa kwetu ni Eid. Kila mwaka ikifika siku yaumun nahari, sisi twachinja. Malengo ya kuchinja ni tukio hili la Ibrahimu na mwanawe kumchinja mwanawe, lakini siku hii ikawa ni siku ya furaha. Kuna furaha katika kuchinja mtu? Mbona imekuwa ni Eid? Ni siku ya furaha, siku ya kula na kunywa. Haifai kufunga katika siku hii, manake utaharibu furaha. Na ukileta kumbukumbu ya tukio hili la kuhuzunisha, Ibrahimu alayhi salam amempata mtoto huyu kama wanavyosema baadhi ya mufasirina kwa miaka 86. Mtoto anayepatikana kwa uzeeni sio mchezo, mapenzi yake yanakuwa makubwa sana. Baba hupata wajukuu kwa umri wa kuanzia miaka 50 kwenda mbele, utakuta wale wajukuu anawapenda kuliko wanawe, watoto wake. Ni wajukuu, ni watoto wa watoto wake. Je, wewe umpate mtoto kwa miaka 86, mapenzi yake yatakuwa kiasi gani? Ni mapenzi makubwa. Siku moja, ngoja nifungue masikio yenu, naona niangalia. Nilienda kwenye akdi nikah, harusi fulani, nikakutana na mzee wa miaka 60 70, Akanifurahia sana Sheikh Hassan, Masha Allah, leo nakuona live leo na kuangalia kwenye skrini tu kila siku, alhamdulillah. Alafu ana kitoto chake cha miaka 4 5, akanambia huyu mtoto wangu bwana. Furaha ile alionayo, hawa ndio wale watoto wamepatikana kwa kuchua chua na kando kando, ndio hawa. Furaha. Nikamuuliza umuita nani? Asema Salim. Maana kujionyesha bado ni Salim, mwanawe amuita Salim. Furaha. Kaambia umekosea jina. Kwa nini? Kaambia ungemuita Kaluma, maanake ndio alokusaidia si umesema patikana kwa kukandwa kandwa na kuchua chua, ungemuita Kaluma ndio alosaidia. Kakumbuka fadhila. Ninachokusudia, furaha ya mtu anapopata mtoto kwa uzeni, anajikuta bado amerudi katika maisha mapya, bado ana uwezo. Ibrahim amtafuta mtoto, hajapata mtoto. Hata mwenyewe alipoambiwa, mke wake alishtuka, vipi itawezekana kwa umri huu mme wangu apate mtoto, mimi mwenyewe tasa, yawezekana kweli? Lakini yawezekana kwa sababu si yeye ni muweza ambaye amruhu an yaqula lahu kun idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Ni amri yake kati ya kafu na nuni, akisema kuwa linakuwa. Kwa hivyo lilikuwa ni jambo la kuhuzunisha, umempata mtoto huyu alafu waambiwe umchinje. Lakini pia huzuni ya pili, si mtoto wa kawaida. Kuna watu ulimwenguni wana watoto, ajiuliza maswali, ni mipango ya Mungu tu, lakini afadhali ngeza embe nikala ama yai kalichemsha. Mtoto anamtesa, jitoto alifai. Lakini Allah amsifu mtoto huyu, fabasharnahu bighulamin halim. Sio mtoto wa kawaida, ghulamin halim, mtoto kichwa, mwenye busara, hekima, elimu, amekusanya sifa mzuri, alafu waambiwe mchinje mtoto huyu. Ni kazi ndogo? Mtoto mzuri, bi ghulamin halim. Lakini msiba wa tatu, anapewa amri ya kumchinja wakati mtoto huyu ashaanza ushirikiano na mzazi wake katika kufanya mambo. Allah tabarak wa taala asema falamma balagha ma'ahu sa'i, alipofikia umri wa kuwa yuwatembea naye, anapokwenda yuenda naye, shughuli anayofanya wanafanya pamoja, ni mtoto mkono wa kulia, msaidizi. Sasa wakati huo sasa amefika, ni kijana chipukizi, mwenye uwezo, mwenye huruma na mzazi. Hapo ambiwa Ibrahimu mchinje. Ni kazi kubwa au si kubwa? Sasa swali ni kwamba ikiwa hii ndiyo hali aliyokuwa nayo Ibrahimu kwa mtoto wake, ni hali ya msiba unaohuzunisha, lakini pamoja na msiba huu kwetu ukawa ni Idi, ni jambo kila mwaka lirudiwe mara moja, watu walikumbuke. Kuna nini? Umejiuliza swali hili? Mbona ikafanywa siku hii kwa miaka mingi iliyopita, ikafanywa ni siku ya Idi kwetu sisi, yafrahu fihi nnasu au almuslimun, ni siku ambao Waislamu wanaifurahia, na hali tukio ni la huzuni huzuni. Kwani tumeneemeka vipi kwa kisa hiki? Maswali haya majibu yake ni masomo 12 tunaofaidika na kisa cha kumchinja Ibrahimu mtoto wake. Allah akituwafikia tutajaribu kuzitaja nukta 12 ambazo Ni katika faida na masomo tunayosoma kutokana na kisa hiki, hasa kwa familia, upande wa tarbia, malezi. Kisa hiki kinatulea sisi kama wazazi, baba na mama, kinatulea kama watoto ambao tuna wazazi. Kisa hiki kikawekwa ni idi yetu kwa sababu kinatusaidia kuwa na malezi bora, malezi mazuri. Somo la kwanza katika kisa hiki, wuduhu ru'ya, ni kwamba malezi bora ni lazima walezi ile ru'ya yao, ndoto yao, ile fikra yao, vision yao iwe wazi. Huwezi kufanikisha hata wewe mwalimu wa madrasa ukitaka utoe natija unaposomesha, ni wale unaowasomesha, isiwe si kuwasomesha tu masomo ile waipate elimu tu, wajue lengo la wewe kusomesha wataka nini, nini kinacholengwa katika madrasa hii. Na ndio utakuta hapa twateleza. Ukienda shule yoyote, ile signboard tu ya shule kuna moto, lengo la shule hii yataka nini, utaiona. Lakini madrasa zetu, lengo la madrasa hii yataka nini hakuna. Au si kweli? Au zipo? Hakuna, haziko wazi. Mwalimu anajua anachotafuta, lakini haliko wazi kwamba yule aloamua kuingia pale, mimi nimevutiwa kwa sababu lengo la hapa ni nini, liko wazi. Ndipo pale utakuta mwalimu akienda kulia, mwanafunzi wenda kushoto, kwa sababu hawajakuwa na lengo moja, vision sio moja. Hivyo hivyo ndivyo majumba yetu yanavyosumbuka, kwa sababu aliyeoa vision yake haiko wazi kwa aliyeolewa, vision haiko wazi kwa mtoto anayopatikana. Sasa baba kando, mtoto kando, mama kando, anataabika. Mwisho hata mzazi asema nimechoka na familia hii. Ni kweli si kweli? Na twendeni pamoja, mimi ninachoka zaidi, mkininyamazia nitalala. Sawa sawa. Kwa hivyo somo la kwanza la tufunza familia au jamii inayotaka kusonga mbele yenye malengo ya mafanikio, lazima ile ru'ya iwe wazi. Lazima lile lengo wanalolifikiria kwamba twataka tufike kwenye misheni hii, basi liwe wazi, ile ru'ya yao iwe wazi, kila aliye pale, kila anayechangia katika jambo lile ajue lengo la mchango wangu nataka tufike pale. Ndiyo Ibrahimu alayhi salam aliambiwa na Mola wake, qala lahu rabbuhu aslim, qala aslamtu lirabbil alamin. Haikutosha kwamba mwenyewe amekubali kujisalimisha kwa Allah, lakini Allah amwambia qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi. Sema, tangaza, sema, tangaza msimamo wako, iweke vision yako wazi, ili atakayekuwa karibu nawe lengo lake liwe ni hilo moja ulilo nalo. Tabu nyingi ni kwamba twasafiri pamoja, lakini kila mtu na mawazo yake, kila mmoja na lengo. Ndiyo michipuko ya kila mara inayotokea kila mara, mambo yetu yanakuwa vurugu kwa sababu sote hatuko kwenye lengo moja. Tuko pamoja? Somo kubwa sana kwamba lazima anayetaka kufaulu katika jambo lake lolote lazima atangaze msimamo wake uwe wazi kwa wale walio karibu na yeye, ili wasafiri pamoja. Ndiyo Ibrahim apewa amri mzito, lakini ilikuwa nyepesi kuitekeleza kwa sababu walio na yeye wako katika lengo lile lile.
Sio mchezo kama tulivyosema, narudia tena, mzazi aliye yeyote, hata aliyepata mtoto kwa udogoni, ni mtihani mzito sana huu. Tena mtihani wenyewe unauweza ukauchiti ukaudanganya, kwa sababu hakutangaziwa msikitini wala hapana, ni ndoto. Angeimezea ile ndoto, nani angejua kwamba Ibrahimu ameambiwa achinje mtoto? Aletewa ndoto. Ingekuwa lengo si kweli, aslamtu lirabbil alamin, Ibrahimu angedanganya, angenyamazia na habari ile ikapita, akasema labda hizi ndoto za shetani tu. Lakini Ibrahimu ni mtume, ajua ndoto yake ni wahi. Sasa ukweli katika kutekeleza majukumu yako ni jambo muhimu sana, na ni lazima ukweli wako, lile lengo lako liwe wazi kwa yeyote atakayekuwa karibu na wewe. Ndio Uislamu. Sisi kwa kulea malezi yetu, Uislamu umeanza kutulea pale wewe watafuta mke, lazima lengo lako liwe wazi. Pale mke anapotafuta mume, lazima lengo lake liwe wazi. Akaekewa malengo ya dini, idha jaakum man tarlauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, akiwajieni mnayeridhika na dini yake na tabia yake. Kwa hivyo lengo la familia ni kutengeneza dini na tabia. Na mwanamume vile vile ambiwa fadhfar bidhati ad-din taribat yadak, chagua yule mwenye dini. Kwa hivyo lengo watakapooana, mume amemuona mke mwenye dini akampenda amuoe, mke akamwona mume mwenye tabia na dini akapenda amuoe. Hawa wakishikana kwa lengo hili, maisha yao yatakuwa rahisi. Lakini watakapopoteza haya malengo, haiangaliwi dini, haiangaliwi tabia, bali ni vitu vingine, ndiyo ndoa zetu utazikuta zina mapambano mengi sana, na mporomoko ni mkubwa kuliko kusonga mbele, kwa sababu mwanzo halikuangaliwa lengo. Mmoja katika tulabil ilm asema, nilijulishwa nyumbani kwamba ami yangu yuwapokea posa, kuna bwana yuwaja kumwoa binti yake. Yeye katika talabatu ilm asoma madrasa, akahudhuria kwenye kikao kile. Yule bwana aliyekuja kuposa, ikajadiliwa dini yake na tabia yake, watu wote wakamsifu kwamba mashallah, mtu mzuri sana, khamsa salawat, apenda dini, nini nini. Lakini ilipokuja katika uchumi wake akaonekana dhaifu sana, ni mtu maisha yake ya chini sana. Basi familia yote ikasema, huyu bwana hana uwezo wa kumwoa binti yetu bwana, huyu bwana kazi yake hiyo kama mlivyoisikia, hatatusumbua huyu. Akaambiwa samahani, tutakujibu, na jibu likaenda kwamba wakaafikiana pale kwamba sisi binti yetu amesoma kwa gharama, tumemlea kwa tabu, amesomeshwa na gharama, leo tumwozeshe mtu aoe tu hivi, haiwezekani. Akajibiwa hivyo. Yule kijana anaangalia tu ile hali. Baada ya muda ikaja posa nyingine. Alipokuja yule bwana katika kujadiliwa, yule bwana fanyi biashara maarufu, ana mali, ana nini, ana nini, lakini ilipokuja masala ya dini, mweupe, hata msikitini hawajawahi kumwona. Sasa wengine akasema, lakini jamaa huyu hana dini bwana, sala hana huyu, hatujawahi muona hata Ijumaa haji. Maanake swala za Waswahili ni Ijumaa, si ndio? Hapo ndio muhimu. Tena anyoe ndevu, afanyeje? Mbona wanyoa ndevu swala Ijumaa leo?
Ijumaa ni siku ya kumkumbuka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mumeambiwa siku ya Ijumaa mumsalie sana nani? Alafu unamuonyesha ujeuri, wamsalia huko ombea Mtume, naondosha suna yako. Kiburi hicho. Akauliza, sasa vipi lakini jamaa, dini huyu zero, sufuri. Wale wazee akasema, Allahu yahdi, Allah atamuongoza inshallah, dini itakuja polepole. Ana mali, si ndio? Dini itakuja polepole, Allah yahdi, Allah atamuongoza. Yule kijana akapata mshtuko sana, ikabidi ainue mkono aulize wazee wangu, yule wa kwanza aliyekuwa na dini, mbona alaysa alhadi huwa razzaq? Kwani huyu mwenye kuongoza siye mwenye kuruzuku? Na Allah mwenyewe asema in yakunu fuqara yughnihimullah, wakiwa ni mafukara Allah atafanya nini? Tawatajirisha. Mbona pale imani yenu kwa Allah haikuja kwamba huyu na dini yake na imani yake na tabia yake njema Allah atamtajirisha? Haikuja kwamba Allah yughnihi. Lakini huku hana dini, mwasema Allahu yahdi. Hata kama aswali nini, Mungu atamuongoza, muhimu hela. Sasa nyumba hii ndiyo ikikutanishwa, mwisho wake inakuwa ni vurugu. Na katika kosa linalofanywa siku hizi katika familia, kijana mkorofi anatafutiwa binti wa dini na imani mzuri, akipata huyu atatulia, ndio aje kumwambukiza na yule msichana pia, hata swala anafanya. Ni katika dhulma kubwa. At-tayyibatu litayibin, mzuri akutanishwa na mzuri bwana. Vipi binti mzuri mnaleta jitu lapiga madrugs na nini, ati huyu atamsomesha tu. Amsomeshe wapi bwana? Arrijalu qawamun, atamwangamiza huyu binti. Tuko pamoja? Suluhisho kubwa la kufaulisha familia iwe katika hali nzuri ni kuwa na wuluhu ru'ya ma'a ittihadiha, ile ndoto, ile vision iwe moja, ule muono uwe mmoja na uwe wazi. Yule lilomleta yule pale ndilo lilomshinganisha yule mwingine. Wakiwa na lengo moja, itakuwa rahisi kwenda pamoja, kwa sababu malengo ni mamoja. Ni mfano, kuna munkari wafanyika mahali fulani, waamue watu msikitini, tukaukanye yule munkari, hatuwezi kuvumilia munkari ule ufanyike. Wapande gari lao wenda kukataza munkari. Njiani kuna wengine wana tabia katika walioingia kwenye munkar kukataza munkar pale mtaani, kuna wengine ni walevi, lakini kwa ajili ya munkari ule wote wanaukataa, twendeni pamoja. Lakini wakifika kuna kikao cha ulevi pale, jamaa kukiona taki zimemjia, sema jamaa, mtasamee mimi, acha mpige vitu hapa. Wakisonga mbele, kuna wengine washirikina wamekutana na mapango, watu waomba pale, wengine wako makaburini waomba. Asema bwana, sisi leo ninasahau bwana, leo siku ya maombi yetu haya ya ushirikina. Washuke kwenye gari. Wengine ni watu wa muziki na nini, wakifika mbele kuna ngoma mzuri, bwana, sisi hatuwezi kuipisha ngoma hiyo, gari itafika na nani? Hivi ndivyo tunavyodanganyana Waislamu. Sisi tuko pamoja vipi na hatuna tauhidi? Hatuwezi kufika kokote kama kwanza haitosimama tauhidi. Ndiyo Allah alipoleta ahadi kwamba atatumakinisha katika ardhi na atuondoshee hofu. Mwisho asema yaabudunani la yushrikuna bi. Sharti ya sisi ya mafanikio ni kwamba sote tutakubali kumwabudu Allah bila ya ushirikina.
Lakini sasa ikiwa kuna wanaabudu hawa zao, kuna wanaabudu mali, kuna wanaabudu viumbe, kuna waabudu vitu, hatuwezi kufika katika malengo. Lazima ndoto yetu iwe ndio aambiwa Ibrahim, qul, sio wewe kwamba umeyakubali aslamtu li rabbil alamin, la, haitoshi. Qul, tangaza, waambie, inna salati wa nusuki wa mahyai wa mamati lillahi rabbil alamin. Nataka nukta hii ikae sana kwenye vichwa vyetu kwamba asili ya mafanikio ni ile vision, ule muono wetu uwe wazi. Kama ni madrasa, ni shule, kama ni familia, ni nyumba, kuwe kuna lengo moja lililo wazi, wanaokuja wajua hapa lengo ni hili. Lakini ikiwa wewe mwenyewe ni mwanasuna, mkeo sijui ni kikundi gani, yule mwingine uko hivi, mtoto atakuwa na matatizo. Manake shatani la yajtamiani, kama wanavyosema Waarabu, njia panda hazifanyi nini? Mwenye kufuata njia panda hawezi kufikia, hawezi kuwa pamoja, kila mmoja atashika njia yake, na yule atakayekuja atakuwa hajui lengo la nyumba hii ni gani. Na mtu akikosa lengo, ndio pale atafuata kokote, kwa sababu yeye hajui lengo lake yuenda wapi. Binti mmoja mdogo cha miaka 4 5, wanaishi kwenye nyumba kubwa yenye ua kubwa. Bahati akakuta lile geti liko wazi, atembea tembea akatoka kwenye bustani ile, akatoka nje. Alipotoka nje akafika mahali hajui tena kwa anapokwenda. Yeye akakuta kuna njia mbili, yeye atembea tu. Sasa ajiuliza afuate ipi? Ni mfano wa kisaikolojia wasema. Akamwona sungura, akamuuliza sungura, hizi njia mbili nifuate ipi? Sungura akamuuliza, kwani waenda wapi? Asema mimi sijui. Akamwambia basi yote nzako, madamu hujui unapokwenda, utakaofuata ni yako. Ungekuwa wajua waenda wapi, ingekuelekeza ni huku, lakini hujui waenda wapi, njia utakayofuata itakuwa yako. Ndiyo nyumba au jamii yoyote ikikosa lengo, kwamba lengo lao ni kwenda wapi, basi tatizo lake ni kwamba wanajamii wale, watoto wa nyumba ile, kila mmoja atatoka kivyake, kwa sababu lengo halikuwa wazi, na watapata tabu sana wazazi, kwa sababu haukuwa wazi ule msimamo wao. Nabii Allah Ibrahim akaambiwa, tangaza msimamo wako, kwa sababu hilo litamfanyia iwe rahisi katika kutekeleza lengo lake. Ndiyo Nabii Allah Ibrahim alipotu mwambia mwanawe, inni ara fil manami anni adhbahuk ya bunay, mtoto wangu mpenzi. Angalia, mlezi ana malengo. Habari atakayomwambia mwanawe ni mzito, lakini alitafuta lugha nzuri ya kumwambia mtoto wake. Ni kama somo kwetu kwamba wakati wote ukitaka kuwawini watu, tumia lugha nzuri nyepesi, lugha ya kupendeza. Usimfunge mtu masikio kabla hujamwambia unalotaka. Linalotakikana kwanza fungua masikio yake, alafu uingize maneno yako. Lakini ukianza na lugha ya ukorofi, nimekuja msikiti huu kuzungumzia tauhidi, manake najua huu mtaa una wakorofi, miji shirikina imejaa hapa, miji chawi iko hapa. Leo ndio nawaambia hasara ya ushirikina wenu na uchawi wenu. Watakusikiliza? Na hakuna atakayekusikiliza. Wakibaki pia shukuru, waweza ondoka wote kuombea muumini, endelea na imani yako. Nabii Allah Ibrahim amuita mwanawe na jina zuri, ya bunayya, mwanangu kipenzi.
Nini kule kumwita mtoto wake ya bunayya, ewe mwanangu kipenzi, ni dalili ya inayotufundisha kwamba wakati wote unapokuwa katika malengo ya kumwelimisha mtu, basi tumia lugha ya upole, huruma na mapenzi. Lakini maneno anamwambia inni ara fil manami anni adhbahuk, mimi nimeona usingizini kuwa na kuchinja. Fandhur madha tara, wasemaje? Mimi nimeona na kuchinja wewe, kama kumwambia nimeamrishwa kukuchinja, lakini atumia lugha hii ya hiwar hadi, polite dialogue, yani mjadala wa upole, kama anamshauri, na hali ni amri ya Allah tabaraka wa taala. Ni somo kwamba malezi ya kufaulu ni malezi ya kumweka karibu unayemlea. Huwezi wewe kujiweka kando na unaowalea ukafaulu. Hata wewe daia, jilazimishe katika dawa yako uwe na malezi ya kuwalea wale maduuin kwa kuwa karibu na wao, kwa lugha zako, kwa ushauri. Hakuna alokuwa na maneno ya kweli kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahu tabarak wa taala anasifu ulimi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema, wama yantiqu anil hawa, hazungumzi tu kwa matamanio ya nafsi. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, anachokisema Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wahi. Lakini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika kuwaweka karibu wale waumini wake anaowaongoza, anaowalea, alikuwa akitumia silaha ya shura, washawirhum fil amr, aambiwa washauri, wa amruhum shura bainahum. Ibrahim alayhi salam amwambia mwanawe maneno haya, bila shaka anajua nini anachokifanya, azungumza na mtu gani. Alipomwambia ya bunai, e mwanangu mpendwa, inni ara fil manami anni adhbahuk, Ibrahim anajua kwamba huyu mtoto wangu ana uwezo wa kumwambia maneno hayo. Lau ilikuwa yuko mbali na mwanawe, hangeweza kumwambia maneno mazito kama haya, mimi nimeamrishwa kukuchinja. Kuna mababa hapa katika ardhi hii, akitaka kumwambia mwanawe alofika umri huu wa murahaka, adolescent age, akitaka kusema na mwanawe mpaka amwambie mama, si ndio? Umeme umekata, anamwambia sasa sema na mwanao bwana tulipie. Amwambia mkewe, sema na huyo mwanao bwana, angalau hata kama ni 5,000 bwana. Kwa nini hawezi mwambia yeye? Kwa sababu hako karibu naye, hana lugha ya kuzungumza na mtoto wake, hakumlea malezi ya karibu ya ushauri. Sasa imefika mahali akitaka mtu kumwambia kitu mpaka aende nyuma kwa mama huko, na wallahi kuna wazazi mpaka waende kwa marafiki. Mmemwona urafiki yenu? Ah, leo hujamuona. Hebu mkimuona kaeni naye chini, jamani, huyu ni rafiki yenu, nyinyi ndio mwamuweza. Ah, rafiki yao ndio wamuweza, wewe baba mzazi humwezi. Lakini kwa nini? Kwa sababu ulezi wako haukuwa katika mbinu hizi ya bonei, ya ukaribu wa mtoto wako kuwa karibu na yeye. Ibrahim, Allah ametangulia kusema falamma balagha ma'ahu as-sa'i. Somo La pili katika kisa hiki tulichowekewa kila mwaka tukumbuke ni kwamba kinatuelimisha kwamba ni lazima katika jamii yoyote inayotaka kufaulu, familia yoyote inayotaka kusonga mbele, as-sam'u wat-ta'a, lazima kupatikane kusikilizana na kutiiana. Haiwezekani familia hakuna anayetaka kumtii mwenzake. Kuna baba lakini mama hana habari na taa ya baba. Na haya yako sana katika watoto, hawatakuwa watiifu kwa wote wawili. Na miongoni mwa hasara, mara nyingine familia zetu huwa mzuri mwanzo, mume na mke wakawa wanaelewana sana, na mke yuko chini ya mume, lakini akishakupata watoto, akishakuwa na watoto, hasa wakikua wale watoto, huona si muhimu tena yeye kumtii nani? Mume. Sasa mimi na huyu ndugu sasa. Ndio ziko jamii zetu za Kiafrika, au si kweli? Mababa wapo kama Yani anajikuta yeye sasa, hata kama alikuwa akienda mahali aomba ruhusa, asema sasa umri huu mimi niombe ruhusa gani tena? Tuna watoto wakubwa. Mambo yote ni yeye na wanawe, baba pembeni. Hapa kuna hasara ya kwamba huenda hii family isifike kule kupata wajukuu kama alivyotaja Allah, banina wa hafada. Tunachotaraji katika familia ile watoto ikaribishe wajukuu. Hapa iko hatarini kwa sababu kumeondoka kitu muhimu sana, asamu wa ataa. Lazima malezi bora ni malezi ya utiifu, na hapa twafunzwa kutokana na neno la mtoto sasa analomjibu babake, ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allah minas sabirin. Huu ni utiifu wa hali ya juu. Ingekuwa ni mtoto wewe babako akwambie nimeota na kuchinja, ingekuwaje? Watoka wenda vijiweni, sasa mwajua babangu ashakuwa mwanga bwana. Ile baba kwisha lile, Lakini kwa sababu lengo lilikuwa moja na mtoto akafahamu msimamo wa babake, akajua hapana, haiwezekani, haya alioniambia baba ni amri ya Allah. Amwambia ya abati fa'al ma tu'mar. Hapa wanasema wanavioni wa malezi, hapa Ismail amefanya mambo mawili, ibada mbili. Kwanza amemtii baba na ametekeleza amri ya nani? Ya Allah. Ya abati fa'al, hii ni amri yaitekelea, atii amri ya babake. Alafu ma tu'mar, atekeleza amri taa ya nani? Ya Allah tabaraka wa taala. Ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allah minas sabirin, utanipata mimi si kwa alazmu ma tawakkul, aazimia kutekeleza amri, lakini pia ajua kwamba hakuna lenye kufanyika isipokuwa kwa amri ya nani? Asema insha Allah. Ni tarbia ya hali ya juu. Hakuwa na confidence akasema madamu nimeamua kwamba niko tayari kumtii babangu basi afanye. Akumbuka kwamba kinachotakikana pamoja na mimi kutoa juhudi yangu, lazima nipate na msaada wa nani? Wa Allah. Kama anavyosema Allah tabarak wa taala anavyotufundisha, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihris ala ma yanfa'uk wasta'in billah. Wewe toa bidii katika yatakayokunufaisha, lakini usisahau vile vile kutaka msaada kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala. Na ndivyo anavyomwambia babake, ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabir. Somo ni kwamba kijana yeyote ambaye ataka kufaulu katika maisha yake lazima aitangulize taa ya mzazi wake.
Atambue kwamba mzazi hamtakii kheri, bali mara nyingine lile kero la mzazi wako litambue kwamba ndiyo neema na ndiyo mafanikio yako, kwa sababu mzazi anachokupatia ni kitu ambacho kina faida na wewe, hawezi kukuamrisha katika hasara. Wanasema kuna kijana mmoja alikuwa amemaliza chuo kikuu, yuwasubiri kazi, degree holder, yuko nyumbani, lakini mzazi wake babake bado yuwamdhibiti yule kijana katika kila analofanya, anamrekebisha akikosea. Akaingia nyumbani, akatoka amewasha kwenye rumu yake taa za waka, amwambia vipi bosi, umetoka zima, naacha taa bwana, hii ni gharama, israfu na nini. Chooni hajafunga wani kule tapu yake vizuri, amwambia vipi, unaacha maji yanamwagika bwana. Kila jambo baba anamrekebisha, mpaka yule kijana asema, ah, baba, umri huu nimekuwa mtu mzima, nimemaliza chuo, msomi, enough matured, bado baba tu kero hili. Aomba Allah amtolee kazi leo pale nyumbani afanye nini? Na wasia wangu kwa vijana, wallahi, unapopata kazi madamu hujaoa usitoke kwenu. Tuko pamoja? Madamu hujaoa usitoke kwenu, kwa sababu elimu umeipata, kazi umeipata, lakini uzoefu wa maisha hauna. Kule kubaki na mzazi katika kipindi hiki kuna faida nyingi utafaidika nazo. Moja, utaepukana na shari. Umekodisha rumu yako, unapata vihela. Mashetani wa binadamu ni rahisi kukufuatafuata, lakini ukiwa kwenu una ulinzi wa wazazi, kidogo patakuwa kuna salama ya kutoshawishiwa na mashetani. Ukitoka kwenu unaenda kwako, lakini bado kwako, madamu uko pale mjini, usijitoe. Ukijitoa kuna wengine wanakutafuta kwa hamu. Kero la mzazi lina faida. Huyu kijana ikafika siku akaletewa majibu kwamba atakikana kampuni fulani, yani kunatakikana manager na yeye yuko kwenye shortlist ya interview itakayofanyika pale mukabala. Akaenda kwa hamu sana. Asubuhi watoka, baba akawa yuwaumwa, lakini vile vile akajikokota mpaka mlangoni, akampa mkono mwanawe, akambusu babake. Baba akamwambia, Simba, leo ndiyo siku yako, naamini utafaulu interview kwa sababu wewe ushazoea kupambana na maswali yangu, hutoshindwa na maswali yoyote, wewe ni simba, wewe ni hivi. Mtoto aona nichelewesha, ah, baba, mpaka leo pia mimi siku ya interview bado huyu anami tu eh? Alafu akampatia hela akamwambia, usiende na miguu mwanangu, chukua taksi. Yule kijana alipoingia kwenye ile sehemu ya ile kampuni, kuingia tu akakuta lile geti la mwanzo limelegea, nati zake karibu kuanguka. Kijana amezoea kurekebishwa kila kitu, uzoefu ukamjia, akaacha shughuli za kuingia, akaanza kurekebisha lile geti, akaliweka sawa. Wenzake akasema, huyu mshamba kiasi gani huyu, ankuja kwa interview, amekuja ni fundi hapa, nani aliyompa kazi hii? Wenzake wamcheka, akarekebisha mpaka ikakaa vizuri. Kuingia pale kuna mabomba ya maji ambayo yajaza kwenye birika la maua lile, maji yamwagika na bomba zile bado za mwaga maji ziko wazi, akazifunga moja moja. Wenzake sasa, leo tuna vituko hapa, ili baba hata sijui limetoka wapi. Funga mabomba yote yale akayaweka sawa. Walipopanda stair juu ngazi ile, mataa saa 4 mchana, mataa ya waka, akaanza kuzima. Israfu hii, nani wewe? Wenzake wale wanashangaa, wanamuona mtu eh? Lakini walipoingia kwenye meza ya interview kule kuingia, kuna watu watatu. Wa kwanza akamwambia, table documents zako, bwaga makaratasi yako tuyaone.
Akakagua yale makaratasi yake, shahada zake. Mwingine baada ya kukagua kumpatia yule iko sahihi, huyu mwingine akamwambia, wewe ungependa uanze kazi lini? Akamwambia, wakati wote, hata leo, kwa sababu mimi ni mtoto wa pekee kwenye familia na babangu anaumwa sana, natamani nipate kibarua nisaidie familia yangu. Yule mwingine hakumuuliza kitu, ashazoea kero la baba kuulizwa ulizwa. Akamwambia, mbona wewe ulizi? Yule bwana akamwambia, ushajibu maswali yangu. Maswali yako ni gani? Asema, mimi sisi hii kampuni tulikuwa twatafuta kiongozi ambaye ana huruma na hii kampuni, anasikia uchungu na hii kampuni, atailinda na kuhifadhi mali yake. Na ndio tukafungua fungua yale mageti ya anguka anguka, taa mchana za waka, maji ya mwagika, tukiwaangalia katika nyinyi mlokuja kufanya mtihani huu, ni nani mwenye moyo wa kuwa ataka kutengeneza, hataki mambo yaharibike? Ushatutengenezea wewe, uko kazini kuanzia sasa hivi. Jamani, alipata kazi kwa sababu ya nini? Ya kero la baba, au sio? Yule kijana akashtuka, uzoefu huu nimeupata kwa babangu, kumbe lile kero la baba lanisaidia mimi, leo ninapata kazi kwa ajili ya kero la baba. Akatamani na kuwekania kwamba pesa nitakayoipata kwanza nitaitumia kwa babangu, sitaki hata shilingi moja. Lakini aliporudi nyumbani akakuta watu wengi, akajua hapa mambo yameharibika. Na kufika watu wanampa tazia kwamba babako amefariki. Huu ni mfano sisi vijana, utiifu wetu kwa wazazi, usirudi nyuma katika kuwatii wazazi, kwani kuna siku ghafla ataondoka na utajuta kwamba afadhali ningekuwa karibu naye, lakini muda haupo tena. Tuko pamoja? Hili ni somo la pili ya kuishi vizuri na mafanikio katika maisha yetu. Somo la tatu, albadilu sari' lilbirri wat-ta'a, ni kwamba mu'min ajifunza kutokana na kisa hiki kwamba kiasi utakavyofanya wema, kiasi utakavyokuwa mtiifu kwa kufanya wema, basi kuna badali ya kheri katika wema unaofanya. Hal jazaa'ul ihsan illa al-ihsan. Allahu tabarak wa taala asema, falamma aslama watallahu liljabin fanadainahu ay ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya inna kadhalika najzi al-muhsinin. Falamma aslama, kule Ibrahimu aliambiwa aslim, qala aslamtu peke yake, lakini hapa falamma aslama, walipojisalimisha wawili wote wakakubali kusalimisha amri, mwenye kuchinja na mwenye kuchinjwa. Watallahu liljabin, na akamweka juu ya kilima kwa ubavu, kwa sababu atillu ni sehemu iliyoinuka, kijilima. Watallahu, alipotaka kuitekeleza amri, Allahu tabaraka wa taala akamwambia Ibrahim, fanadainahu an ya Ibrahim, ewe Ibrahim, qad saddaqta ru'ya, umeshasidikisha ndoto yako, umekuwa mkweli katika ndoto yako. Sisi si haja uchinje mtoto wako, ili kuwa tuangalia ukweli wa imani yako, na wewe ushasidikisha. Inna kadhalika najzi almuhsinin, hivyo hivyo ndivyo tunavyowalipa wenye kufanya wema. Mpenzi muumini, maisha yako amini kwamba wema wako ni sauti, ni mrejesho wa sauti yako. Hivi ninavyozungumza unasikia kuna sauti, echo sound, si ndio? Hiyo sauti haitoki kwa mwingine, Ni ile ile maneno yangu nayo yasema. Kwa hivyo na maisha yako ni sauti, mregesho wa sauti yako. Ukifanya wema utarudishiwa wema, ukifanya ubaya. Wasema kuna poleni, huu ndio mfumo wangu wa kufundisha. Kuna baba alipoteza kondoo wake, walienda hawakurudi. Akatoka na kijana wake kwenda kuwatafuta sehemu za nchi za Kiarabu, kwenye majabali, kwenye mapango. Akamwambia kijana, wewe upande wa kushoto, mimi upande wa kulia, tutafute ndani ya mapango. Sasa yule kijana jiogaoga liko ndani ya mapango kule, pango giza giza, likawa lajisemesha na sauti, wewe nani wewe? Ile sauti ikamrudia, wewe nani wewe? Ai. Asema wacha upumbavu wewe. Ambia wacha upumbavu wewe. Unaliona panga langu? Ambia unaliona panga langu. Hii nitakuonyesha. Sasa apiga kelele baba asikie. Kila akipiga kelele na pango la piga. Baba akasikia akasema, mwanangu amefikiwa na nini? Mbona gombani? Akatoka mbio. Alipokuja amwambia kuna nini? Ambia si ni huyo mpumbavu. Leo utanijua. Akamwambia yupi? Huyo baba. Na yule asema huyo baba ni sauti yake inamrudia. Baba akamwambia tulia mwanangu, hebu ngojea. Akamwambia mtu mzuri, salamu alaikum. Sauti ikarudi, wewe mtu mzuri, ayuha rajul tayyib, assalamu alaikum, kif haluka habibi, kif haluka habibi. Amwambia baba nakuogopa wewe, akujua ni mkali. Akamwambia acha ujinga wewe, hapa hakuna mtu, ni wewe. Umetoa maneno mabaya yakakurudia, natoa maneno mazuri yanarudi. Maisha yako ni mregesho wa sauti yako. Hal jazaa'u al-ihsan illa al-ihsan. Ibrahim na mtoto wake na mkewe walikubali kuufanya wema walioamrishwa. Chinja, baba akawa tayari kuchinja, mtoto akawa tayari kuchinjwa, mke asishawishike, shetani akamwendea, huyu ataka kumchinja, kwa vile ingekuwa ni mtoto wa Sara asingemchinja huyu, lakini vile we kijakazi ndio aona si muhimu kuwa na mtoto huyu. Akamwambia hapana, madamu ni amri ya Allah, muache achinje. Lengo moja, baba mama na mtoto wakaufanya wema huu. Ndiyo sababu mpaka kiyama kila mwaka tunaregesha tukio hili la Ibrahim kwa furaha na sherehe, kwa sababu ya wema walioufanya. Tuko pamoja? Kwa hivyo katika maisha yako Allahu tabarak wa taala ndiye aliyokuleta, na majaribio ya mitihani unaoingia, jua ni Allah kuiangalia imani yako, na kiasi utakavyokuwa mzuri katika mtihani huo ndio utakaopata mambo mazuri, kwa sababu Allah anampenda mja, na alama ya kumpenda kwake anampa nini? Mtihani. Idha ahabba Allahu qauman ibtalahum, akiwapenda watu anawaingiza kwenye mtihani. Mu'min kuwa na imani hii ya kwamba wakati wote wewe utakapokuwa mwema ufanye mazuri, inna kadhalika najzil muhsinin. Somo la nne, amal hasanan watruk athara. Wakati wote katika maisha yako fanya mazuri, kuwa na fikra kwamba utaondoka na uache athari mzuri. Falamalu salih, ile amali mzuri utakayoifanya ukiondoka itakumbukwa kama alivyokumbukwa. Liangalie katika ibada ngumu, Ibada ngumu kwa hali zote, ibada yenye ugumu wa mali. Hakuna kitu kigumu kama mwanadamu kutoa mali yake. Hakuna ibada ngumu kama haji, kwa sababu unatoa hela zako bila ya kuona faida. Mwanadamu ataka akitoa 100 apate 200, lakini watumia labda milioni 2. Haji kwenu yafika milioni ngapi? Na ana milioni 8. Milioni 8 hizi si mtaji kwamba kwenda kununua mali uje uuze, hapana. Wazitoa kwa ajili ya kumridhisha nani? Allah. Sio mchezo. Wakati wako utafunga biashara zako, mambo yako kwa muda, utakuwa safari, watu wako utaacha kule. Pia sio starehe, ni mapambano, kujituma. Lakini yote haya yanafanywa na mamilioni ya watu kwa sababu ya kukumbuka athari ya amali njema ya watu watatu, Ibrahim, Ismail na mama yake nani? Hajar. Ukiangalia Hajar, ile hijra, ile haji, karibu thuluthi mbili, 2/3 ni vitendo vya hawa watu watatu. Thuluthi mbili ya haji ni ukumbusho. Kuna asayu baina Safa wal Marwa, si ndio? Kuna tawafu al-Kaaba, si ndio? Tendo la Ibrahim ndio alojenga al-Kaaba na mwanawe Ismail. Ukija katika Ramiul Jamarat, hili ni kumbusho la kumfukuza shetani mara tatu. Baba alimfukuza shetani, mtoto alimfukuza shetani, mama alimfukuza shetani. Ukija kwenye yaumu na kuchinja ni tendo udhiya ni kitendo cha nani? Cha Ibrahimu na mtoto. Ukija sa'i baina Safa wal Marwa ni kitendo cha nani? Hajar katika kutafuta maji. Ukinywa maji ya Zamzam wakumbuka malaika ndio walokuja kuchimba kisima hiki ili Ismaili na mamake wanywe nini? Matendo yote haya umemaliza milioni 8 kwenda kuikumbuka athari ya watu watatu. Ni kwamba wema hauozi. Jitahidi katika dunia yako uache legacy nzuri katika maisha. Acha athari, usiishi kwa malengo ya mbuzi na paka. Kuna watu ukiwauliza hapa duniani, wewe waishi ili iweje? Akwambia mimi naishi ili nisome, nikimaliza kusoma nioe, nipate kazi, nikipata kazi nioe, nikioa nipate watoto, watoto nilee, nisomeshe. No. Hili si lengo. Hili si lengo, kwa sababu hata paka ataka aishi, ale, apate mke, azae watoto, si ndio? Hata kuku. Hili si lengo. Kama masala ni ya starehe na kula, hata wanyama tuko sawa. Ndio Allah kila akizungumza mambo ya hapa azungumza mataa lakum wa walian'amikum. Starehe na kula sio lengo letu, kwa sababu wanyama na sisi twashirikiana. Kulu warau an'amakum, Allah sema kuleni nyinyi na muwalishe nani? Sote twashirikiana. Hii ni katika ni means, ni wasila ya kuishi, lakini lengo kubwa liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Hili ndilo lengo. Tuishi, malengo ni kufanya mazuri ili ukiondoka hapa umeacha mazuri zaidi. Kun rajulan idha atau man ba'dahu yaqulun laqad marra wa hadha al-athar. Kuwa mtu ambaye ukiondoka watakaokuja sasa, kweli hapa kulikuwa na fulani, alama yake hii na hii na hii na hii, aliacha athari hii na hii. Lakini kama wewe maisha yako ni kustarehe na kula, utakufa kama paka, kama punda, kama mbuzi, kama kuku. Huna athari. Weka lengo. Ndiyo kwa miaka hiyo kuanzia Ibrahim mpaka leo Watu wanakumbuka athari hii na ni ibada tukufu, kwa sababu walikubali kufanya wema na wakaacha athari hii katika maisha. Kwa hivyo somo la tano la tufundisha katika maisha yetu, somo la nne la tufundisha maisha ya Muislamu ni kuacha athari mzuri katika ulimwengu. Ondoka ukiwa umeacha athari, ili kule dhikru Al-Hasan umru thani, kule kutajwa vizuri ni umri wa pili utakuwa waishi uko kabrini, lakini watu wamefaidika na elimu yako, watu wamefaidika na mali yako, watu wamefaidika na afya yako, watu wamefaidika na lile na fikra zako. Wewe umeondoka, lakini mtu asema bana, Allah amrehemu fulani, kusema kweli alinisaidia sana. Ni umri wa pili huo unaendelea, lakini sio umekufa baada ya kuzikwa, baada ya wiki hakuna anayekukumbuka kwa sababu huna zuri lolote uliloliacha. Bali wengine asema mimi sikutaka afe hivi. Ulikuwa unataka afe vipi? Yani aona vile ulivyokufa haitoshi kwa sababu ya uovu uliokuwa nao. Allah tulinde na sifa hizo. Somo la tano tumesema ni ukweli wa malezi bora, ni malezi yatakayokuwa yana maelewano, malezi ambayo yatatoa fursa watu kushauriana, kuelezana kwa upole, kwa lugha zinazostahiki, sio madongo na maradi. Siku hizi kuna maradi, sio pigwa radi mpaka unaungua kabisa. Hapana, si mfumo wa malezi. Mfumo wa malezi ni hiwarun hadi. Watu wawe na muda wa kuongea vizuri kwa upole na lugha tamu, ili hata yule aliyekosa yeye ajilaumu, kwa nini mimi kitambo sikusikiliza huyu, kwa nini sikuuliza nikafanya hili. Tunalipata kwa Ibrahim baba, lakini yuwazungumza lugha ya unyonge kwa mwanawe, ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara. Wewe mwenyewe utaamua utafanya nini. Ni katika somo tunalosoma katika kisa hiki, asabru ala alawamiri sa'ba. Lazima tuwe tayari katika muumini awe tayari katika maisha kusubiria, hasa zile kuna amri nyingine zinakuwa ngumu, kuna amri zinakuja kama hii ya Ibrahim. Lakini hata sisi katika maisha yetu saa nyingine inakuja amri ikawa ngumu. Leo kule Masjid Ali Sheikh nimetoa kisa, kuna family iliamka asubuhi, hakuna shilingi moja nyumbani, njaa, hakuna chakula, watoto taabani, washindwa hata kwenda shuleni. Mama akamwambia mumewe, na ilikuwa familia hii inaishi Maka, sasa mume wangu, hali ngumu hii, toka ukaangalie mpango, kama ni deni ni nini, manake mambo yamekuwa magumu, watoto wanaumia. Yule baba hakwenda kwa tajiri yoyote, alienda mpaka Haram, Masjid Al-Haram, akaingia pale msikiti ule, akafanya tawafu yake. Akimaliza pale ndio akatoka sasa kuangalia mbinu za kutafuta hela. Lakini kutoka kwenye ile compound ya msikiti akaliona pochi pale limeanguka, hakuna mtu na pochi liko chini. Akilifungua kuna dola 1000. Akasema naam, kweli dua zinafanya kazi. Ona vitu hivi mbio mpaka kwa mkewe, akamwambia mke wangu, wallahi ibnat alhalal, wewe mwanamke mtoto wa halali kabisa, dua yako haikuanguka. Nini hizi hapa? Mwanamke akamwambia mume wangu, umetoa wapi? Akasema nimeokota ili poti. Wapi? Kwenye ile kawanda la haram pale. Akamwambia pale haifai kuokota kitu, kwa sababu pale bila shaka ncha mwenyewe yuko mtu amesali hapo akaangusha, kwa hivyo regesha.
Mke wangu umeniambia watoto wafa njaa. Akamwambia si haramu, afadhali wafe, regesha. Waionaje? Ni amri nyepesi hiyo? Hiyo hali waionaje? Na msaafu wako umeubeba, waweza kuiokota ukaenda nayo. Mwanamke huyo akakataa kabisa, ambia rudi nayo. Yule bwana aliporudi kuingia tu pale msikiti, akuta kuna bwana auliza, jamani, aliokota pochi langu, nimeangusha pochi. Huyu bwana akaenda, mimi ile hapa. Yule akafungua akahesabu vile vile 1000. Akamwambia shika hizi nzako. Ha, ambaye ni zako. Vipi? Akamwambia nasubiri, kuna na 9,000 nyingine hizi. Akamwambia vipi ni zangu na pochi ni lako? Akamwambia mimi nilipokuwa naja kwa umra, kuna tajiri alinipatia hizi pesa dola 10,000. Akanambia nataka utoe sadaka, umtafute mtu mzuri umpatie, lakini naomba sadaka yangu umpe mtu ambaye amebeba sifa ya uaminifu. Nikamuuliza nitajuaje na mimi ni mgeni? Akasema angusha pochi, atakayeliokota akikuregeshea huyo mpe sadaka yangu. Angalia mama alivyosidikisha ukweli, kukataa 1000 zikarudi nyumbani elfu ngapi? Elfu ngapi? 10,000. Mitihani inapokuja ina malengo kwako, lazima tuwe na subra. Lakini hebu angalia ni subira ya kiasi gani alokuwa nayo mama huyu. Hivi hivi ndivyo utakuta subira hii ilivyomzalishia Ibrahim